Na kuchora grafu kwa kutumia makutano. Kwa Kiingereza intersection. Haya, hapa tuseme huwa unapata makutano aje. Makutano ya jira x hupatikana y ikiwa 0. Makutano ya jira y hupatikana x ikiwa 0. Haya, kwa mfano tuseme x, kuna x na y. X ni namba fulani, ni a. Alafu hapa sasa utaweka y ikiwa 0, alafu upate makutano. Hapa itakuwa ni 0 b. Ni mfano tu. Aya, wacha sasa tufanye mfano. Tuseme kuna tunaambiwa pata makutano. Makutano hapa basi ni hapa imepita katikati ya hapa na hapa. Kwa hivyo unaweza sema makutano tu ni 0 0. Ha? Kwa sababu unajaribu kupata makutano ya hii laini. Bali hii laini imekutana na hizi, hii na hii. Acha tufanye sasa mfano vile huwa inafanywa. Tuseme hapa kuna 1 2, hapa kuna 1 2, hasi 1, hasi 2, hasi 1, hasi 2. Lazima tutumie hasi 3, hasi 3, 3, 3, 3, hasi 3. Haya, hii laini imepita hapa na imepita hapa. Kumbuka x, y, makutano x ni a 0, makutano y ni 0 b. Makutano ya jira, jira x, jira, lakini siandika kwa Kiswahili sanifu hapo. Jira x ni hii. Kwa hivyo hii laini imekutana na jira x wapi? Hapa. Hapa basi pia hapa ni hasi 2 alafu 0. Kwa hivyo makutano ya jira x ni e. Na hiyo ndio nilikuwa namaanisha kwa kuandika hivi. Hapa makutano ya y ni 0 b. Hapa x, huwa unaandika x kwa jozi ya namba, unaandika x kwanza alafu unaandika y. Hapa x hapa ni 0, lakini y ni hasi 3. Kwa hivyo hivyo, haya, acha tufanye mfano mwingine moja. Tuchore hivi. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4. Hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 4. Haya, hapa ni 3, hapa ni hasi 4. Haya, kwa makutano ya jira x ni x, y, a 0, 0 b. Makutano jira y ni hivi. Haya, hapa basi makutano ya jira x ni nini? Unaanza na si lazima uanze na jira x, lakini makutano ya jira x ni nini? Iko hapa. Hii ni jira x, hii laini hapa. Kwa hivyo tunajaribu kupata pali imekutana na hii laini. Itakuwa ni hasi 4 0. Makutano jira x. Alafu makutano jira y ni 0 3. Tuendelee. Tunaambiwa pata makutano kutumia milinganyo. Aya, hapa kwa swali ya kwanza kuna 2x toa y iko na usawa na 3. Aya, kitu cha kwanza cha kukumbuka ni nini? Nikichora nitaandika hivi. Nitaandika x y. Aya, kwanza tunaweza badilisha hii iwe, kuna kitu kimoja nafaa kuangalia. Kumbuka kwanza, makutano ya jira x ni makutano 5x, ndaita makutano x, makutano y. Hii ilikuwa ni a 0, ilikuwa ni 0 b. Aya, inamaanisha nini? Inamaanisha lazima nifanyishe hii iwe 0 ili nipate jibu hapo. Aya, kwa hivyo tunabadilisha hii kwanza, tutaiandika aje? Tupeleke y upande huu, tupeleke 3 upande huu. Itabadilika iwe 2x toa 3 ni y. Aya, sasa tufanyishe gani iwe 0? Hii ikiwa 0, y ikiwa 0 itapata makutano ya x. Kuna kitu ambayo nimekosea. Tutaweza andika hivi, lakini pia lazima tufanye hivi. Kitu kingine ni kuandika 2x iko na usawa na y ongeza 3. Kwa nini? Nataka kupata x ikiwa peke yake. Gawa 2. Aya, hapa zidisha na nusu. Nimezidisha na nusu hapa, zidisha hapa na nusu. Kwa hivyo x itakuwa ni 1 juu ya ni y juu ya 2. 1 juu ya 2 y ongeza 3 juu ya 2. Y ni 2 juu x toa 3. Aya, tunafanyisha nini iwe 0? Hapa fanyisha. Aya, sasa ikiwa hivi, fanyisha y iwe 0. Hapa kuna 1 juu ya 2 y ongeza 3 juu ya 2. Kwa hivyo ni 1 juu ya 2, tumesema weka y iwe 0 ongeza 2, 3 juu ya 2. Inamaanisha nini? Hii imekuwa 0. Kwa hivyo y ni 3 juu ya 2. Jibu ni x. X ni 3 juu ya 2. Y ni 0. Aya, tubadilishe sasa. Hapa tunafanyisha x iwe 0. X, y. Tumesema x ni 0. Y itakuwa ni nini? Hapa ni 2x toa 3. Kwa hivyo 2 0 toa 3 ni nini? Hasi 3. Kwa hivyo makutano ya jira x itakuwa ni hapa hapa, makutano ya jira y ni hapa hapa. Tuandike sasa makutano jira x 3 juu ya 2 0, makutano jira y ni 0 hasi 3. Kuna hii mfumo. Sasa baada ya hiyo tunafaa kuchora ubapa kiunganishi. 1 2 3. Tuseme 1 2 3. 1 2 3 1 2 3. Hasi 1 hasi 2 hasi 3 hasi 1 hasi 2 hasi 3 1 2 3 1 2 3. Makutano jira x ni 3 juu ya 2 0. 3 juu ya 2 ni 1.5. Jira x ni hiyo. Kwa hivyo makutano iko hapa. Makutano ya jira y ni 0 hasi 3. Kwa hivyo y iko hasi 3. Tukiambiwa tuchore grafu, tuchore laini kutumia makutano, tunaweza chora tukishikanisha zote mbili. Na ni hivyo. Hii ni swali ya mfano Na hii ni ngumu kidogo, lakini wacha tufanye ingine. Wacha tufanye ingine. Tufanye ingine moja. Tunaambiwa y ni 3 juu ya 4 x ongeza 2. Hii itakuwa rahisi kumalizana nayo. Kwa hivyo tutaacha hiyo ikiwa hivyo, na pia tutapata x ikiwa peke yake. Tukitaka makutano ya jira y tutatumia hii. Tukitaka makutano ya jira x tutabadilisha hii. Haya, hapa itakuwa ni nini? Peleka hii upande huu, kwa hivyo itakuwa ni y toa 2 ni 3 juu ya 4 x. Haya, zidisha hii yote na 4 juu ya 3, zidisha hii yote na 4 juu ya 3. Haya, itakuwa ni 4 juu ya 3 y toa 8 juu ya 3 iko na usawa na x. Na hapa hapa iko sawa. Kwa hivyo jira x tukitaka kupata makutano tunafanya nini? Y ni 0. Hapa x ni 0. Kumbuka ni x y a 0 0 b. Aya, hapa tuweke 0 kwa hii. Tuweke y ni 3 juu ya 4 0 ongeza 2. Kwa hivyo x ikiwa 0, y ni x ikiwa 0, y ni 2. Kwa hivyo tumepata makutano ya jira y. Hapa y ikiwa 0, tuandike 4 juu ya 3 0 toa 8 juu ya 3 ni x. Hii inamaanisha x ni hasi 8 juu ya 3. Kwa hivyo x ikiwa hasi 8 juu ya 3, y ni 0. Hivyo. Alafu chora ubapa kiunganishi. 1, 2, 3. Haya. 3 gawa 8, ngoja ni 2, 6 toa 2 0.6. Kwa hivyo ni kama 2.5 hivi. Ni hasi 2.5 hivi. Haya. Makutano ya jira y basi itakuwa ni 0 2. Hapa ni 0 2 jira y. 1 2 3, 1 2 3, hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 1, hasi 2, hasi 3. X wanasema 0, y ni 2. Hapa x wamesema ni hasi 8 juu ya 3, kwa hivyo ni mahali hapa na 0. Kwa hivyo tunatumia hizo kuchora laini. Tufanye ingine. Y iko na usawa na hasi 3x. Kwa hivyo tukitaka kupata makutano ya jira x tutafanya nini? Tutapata x ikiwa peke yake. X ni hasi 3x ni iko na usawa na y. Gawa na hasi 3, gawa na hasi 3. Kwa hivyo x ni hasi 1 juu ya 3 y, au x ni hasi y juu ya 3. Hii y itabaki hivyo. Tupate makutano ya x. Itakuwa ni nini? Tutaweka y ikiwa 0. Kwa hivyo tutaandika x y. Chore tu ka jedwali ndogo. Haya, hapa ni hasi 1 juu ya 3 y. Si ndio? Tunaweka 0 hapa. Y ikiwa 0 ni hasi 1 juu ya 3, tuweke 0. Zidisha na 0.
Y tumeweka sufuri y. Kwa hivyo x imebadilika ikawa sufuri. Kwa nini? Tumezidisha hii na hii. Haya, hatujakosea, iko sahihi. Kwa hivyo hapo makutano ni sufuri sufuri. Haya, hapa tupate makutano ya y. Tuchore jedwali hasi 3x. Tumesema nini? Hapa y ilikuwa ni sufuri. Kwa hivyo hapa x ni sufuri. X ikiwa ni sufuri, hasi tatu sufuri, sufuri. Kwa hivyo makutano ya hizi zote mbili ni sufuri sufuri. Kwa hivyo tunaweza chora grafu na hii. Hatuwezi chora grafu na ikiwa ni hii peke yake. Kwa hivyo hiyo ndio umuhimu. Ukisikia watu walimu wamekwambia weka kwa muundo wa y iko na usawa na ma x ongeza ba. Hii ba, hakuna ba hapa, hakuna nambari ingine tumeongezea au tumetoa ambayo inaweza tuonyesha vile ambavyo tunaweza chora. Na hiyo ndio umuhimu wa hiyo. Hatuwezi chora grafu kama hatuna hiyo. Kwa sababu itakuwa tu ni sufuri sufuri. Wacha leseni iishie hapo. Asanteni.